Mara kipaji chako kinaweza kuonekana kule kwa Timamu na maisha yameendelea. Hali unaionaje baada ya kufanya kazi peke yako?
Hali iko poa, hali iko poa na namshukuru Mungu, kila kitu kinakwenda kama Mungu anavyopanga. Yeah.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Riziki inapatikana kuliko kule ulikokuwa.
Ya riziki inapatikana kutokana na uwezo wanapofanya kazi. Kwa hiyo riziki inapatikana kuliko kule nilivyokuwa, ndio maana kila kitu kinakwenda sawa. Yeah.
Kuna tofauti gani ya kufanya kazi kwenye kundi kama lile na kufanya kazi as solo?
Tofauti kubwa kwa sababu nikifanya kazi peke yangu na kuwa natanuka kiakili na nazidi kuijua dunia sana kuliko nilivyokuwa kule. So yani hivyo akili yangu inatanuka kuwaza kipi kifanyike hivi na hivi. Yeah, kuliko kule ambako nilikuwepo.
Kuna wakati uliwahi kuhisi ndio utafeli moja kwa moja, yani ukasema da, hapa itakuwaje mzee hapa ile.
Amna, mimi siamini sana kwenye kufeli. Yani naamini kwenye kushuka na kupanda. Naamini kwenye, unajua maisha yalivyo, hata matajiri wakati wengine wanaenda kweli, yani hakuna mtu ambaye anaweza kufeli moja kwa moja kwenye maisha. No, sometimes kushuka kupanda ndio hivyo. Yeah.
Leo naona kianga zaidi.
Eh?
Naona umevaa kianga zaidi.
Yeah, mimi sinajua Yanga, mimi napenda sana Yanga. Kwa hiyo mimi Yanga damu brother. Kabisa.
Mbona si Manara alikuwa anataka plani ya kukununua wewe?
Nani?
Manara.
Manara hawezi kuninunua brother, mimi Yanga damu. Hana hela kununua, hawezi kununua. Mimi ni Yanga damu brother. Ukinichana mimi damu yangu ya njano, naipenda sana Yanga.
Na sasa hivi kwenye mbio za ubingwa naona mmeondoka sasa.
Hiyo ndo sababu ya mimi kuipenda. Mimi napenda Yanga kwa sababu ni timu ambayo tunaongoza kwa kufungwa na Simba. Kwa hiyo ndio sababu ya mimi kuipenda pia Yanga. Lakini kama tungekuwa tunashinda sana nisingeipenda, lakini miongoni mwa sababu ya kuipenda Yanga kwa sababu tunafungwa sana.
Kweli kabisa ndio hivyo. Wewe umi.
Siumii, yani siumii. Zaidi tunavyofungwa ndio napenda. Kiukweli siumii. Zaidi tunavyofungwa ndio napenda, siumii.
Unaweza ulilia sana tayari.
No, yani unajua Simba washabiki wengi wapo kwa sababu Simba inashinda mara kwa mara. Kwa hiyo sio mashabiki damu, lakini nikizungumzia Yanga ni timu ambayo mara nyingi inafungwa. Utanisoma? Mara nyingi inafungwa, kwa hiyo mashabiki damu utawajua. Mashabiki damu utawajua, ni kama Barcelona, mashabiki wengi sana Barcelona sio mashabiki damu kwa sababu kitambo hicho kabla hawajashindaga walikuwa hamna. Lakini baada ya kipindi kile mwaka kama miaka miwili iliyopita kushinda ndio watu wakaanza mashabiki bwana, mimi Barcelona baada ya kuchukua UEFA kama nakumbuka. Lakini mimi naipenda Yanga kwa sababu inafungwa sana, lakini mimi sitoki. Ila ikianza kushinda mimi bwana natoka. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo tunaongoza kwa kufungwa.
By the way, Ebitoke amepotea.
Ebitoke hajapotea.
Tofauti na yule ambaye wewe una shine kuliko.
Ndio kama nilivyokuambia kuna kupanda na kushuka, unajua maisha. So hajapotea. Nikisema hajapotea sio kweli. Hajapotea Ebitoke, ila ni katika harakati za kupanda na kushuka kwa sababu Ebitoke katoka kuna management. Kwa hiyo kama nilivyotoka mimi, mtu ukitoka lazima kuna vitu ambavyo una lazima ufeli kwa sababu ukiwa kwenye management akili kila kitu unakuwa unaacha pale, kwa hiyo unakuwa umetulia, umebweteka. Ushansema sijui. Alafu angetoka labda na hela kutokana na kazi kubwa anafanya, basi angeweza kupiga hatua, angetumia lake kama mtaji wa kujitegemea, lakini katoka yeye kama yeye. Kwa hiyo lazima aanze mwanzo kufanya, aanze mwanzo. Kama mimi nilitoka mimi sina chochote, kwa hiyo nikaanza mwanzo kujipanga hivi mpaka sasa hivi namiliki production yangu kama unavyoona, namiliki vifaa vyangu hivi na hivi. Kwa hiyo hivyo katika harakati za kujipanga hajapotea, unajua. Sababu kama kipaji, kwa hiyo hajapotea.
Unaweza kumshauri nini?
Nachomshauri kikubwa akaze, yani kikubwa ni kukaza. Aamini kwamba anaweza. Kikubwa unajua maisha siri ya mafanikio, usiangalie nilipotoka anafaidika nini, angalia wewe baada ya kutoka unafaidika kitu gani. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Yaani mimi nashukuru kwa sababu kama hivi na shine napendeza kama unavyoona, ushanzoma. Naendesha maisha yangu kwa sababu mimi sio mtu sana wa kila kitu ambacho nakimiliki na post lakini nashukuru Mwenyezi Mungu napiga hatua na mwenyewe naona kwa hapa nimepiga hatua. Yaani naangalia kesa mwaka huu nilivyokuwa hivi, lakini mwaka huu naona kasa nimepiga hatua. Yeah.
All the best bro.
Thanks sana brother.
Sasa.